Serikali hairidhishwi na kasi ndogo ya ukuaji wa sekta ya viwanda na mauzo yake nje ya nchi. Pamoja na nyongeza ambayo Mheshimiwa Waziri amesema, bado kama serikali na kwa sababu tunataka kuifikisha nchi yetu kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha juu ndani ya muda mfupi inavyowezekana, haturidhiki na kasi ya ukuaji wa sekta ya viwanda. Sasa ninaitaka CTI na Wizara ya Viwanda na Biashara mfanye tafakuri ya kina, na Mama Samia na mimi msaidizi wake hatutaki majibu mepesi kuhusu changamoto hii. Kupitia utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa mazingira ya biashara Blueprint, tumefuta zaidi ya kodi 100 na baadhi ya taasisi zimeunganishwa ili kuipunguzia sekta binafsi mzigo wa tozo. Lakini zipo changamoto nyingine chache ambazo zinatokana na nyinyi wenye viwanda wenyewe. Kwa mfano, udhaifu wa kutafuta masoko ya ndani na nje ya nchi unaosababisha bidhaa za Tanzania kutofahamika vizuri miongoni mwa Watanzania na watumiaji wengine nje ya nchi. Nimesikia zipo baadhi ya bidhaa zinazotengenezwa nchini ambazo zinapendwa sana nchi jirani, lakini hazitangazwi ya kutosha. Na hili naamini lipo ndani ya uwezo wenu kuanza kulichukulia hatua. Sisi kama serikali tupo tayari kushirikiana nanyi kupitia balozi zetu nje ya nchi kutangaza na kutafuta masoko zaidi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini.
Tumeweza kudhibiti bei ya mafuta na tulisaini kanuni pale pale. Kwa hivyo kanuni zilisainiwa, tumefuta kodi katika TBS. Kwa mfano kodi hii ya tozo ya kufanya nini mnaita vinasaba, badala ya shilingi 14 sasa shilingi 7. Hivyo hivyo kwenye Weight and Measures Agency, kwenye TASAC na taasisi nyingi za serikali, kwa kiwango ambacho tumeweza kufuta tozo na kuokoa shilingi bilioni 102 kwa mwaka zinabaki kwenu. Pigeni makofi na hilo, sababu ni muhimu sana. Bilioni 102. Matokeo yake ni nini? Badala ya lita mafuta ya petroli na diesel kupanda kwa shilingi 149, sasa inapanda kwa shilingi 12 peke yake.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa muda mfupi tangu awamu ya sita ingie madarakani, tumeona changamoto nyingi tulizowasilisha serikalini zikipewa ufumbuzi wa haraka. Kwa mfano, na hapa lazima nitoe shukrani, weledi katika ukusanyaji wa kodi ambao unazingatia misingi na kanuni za ukusanyaji mapato ya serikali bila vitisho. Na hii kusema kweli, ukitazama statistics walizotoa TRA hivi juzi, utaona kwamba mapato nayo yameongezeka kwa asilimia 17.4 katika robo kwanza ya mwaka wa serikali mwaka huu ukilinganisha na robo ya kwanza kipindi kama hicho mwaka jana.